Hapa anaendelea kukumbusha, idh akhadhna mithaqakum, kumbuka tulipochukua mauthika kwenu, makubaliano, warafa'na fawqakum tur, na kwa kuvunja makubaliano ya Mwenyezi Mungu tukaunyanyua mlima Turi, kwa maana ya kukupondeni, tukawapa amri hali ya kuwa mlima uko juu, khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni na myapokee mliopewa na Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na yakumbukeni yaliyomo ndani, myatekeleze, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Wakakubali, tutayachukua na tunatii na tutayatekeleza. Mlima huo ukashushwa ukaweka mahali pake. Thumma tawallaitum, kisha mkageuka, min ba'di dhalika, baada ya jambo lile, adhabu ile kuwa imeondolewa. Falaula fadlullahi alaykum, lao sio fadhila za Mwenyezi Mungu juu yenu, wa rahmatuhu, na huruma zake, lakuntum min alkhasirin, mlikuwa katika hasara kubwa kabisa, kwa sababu bado mlima ule ulikuwepo na angeweza kuchukua akawaadhibu, au angewaadhibu kwa adhabu nyingine nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kuadhibu waja wake. Walaqad alimtum, na hakika mlijua makosa, alladhina i'tadau, kwa wale waliovuka, waliokiuka mipaka waliowekewa, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika kukiuka amri ya sabti, amri ya siku ya Jumamosi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwawekea sharti Bani Israili kwamba kama leo sisi tunavyowekewa sharti siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa ya leo inafanana sana na sabti ya Bani Israili. Qur'ani inasema juu ya Ijumaa ya leo, idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'ah fas'au ila dhikri llahi wa dharul bay'. Idha nudiya lis-salati min yaumi al-jum'ah, inaponadiwa adhana katika siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikri llah, basi fanyeni upesi muelekee katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu, katika utaji wa Mwenyezi Mungu. Sio tu muondoke hivyo, mnawezekana mmeondoka mkaacha wafanyakazi. Wadharul bay', na acheni uuzaji na biashara zote. Wanachuoni wakasema biashara yoyote inayofanywa baada ya adhana ya Juma, biashara hiyo ni haramu. Wakaongeza kwa kusema yako mambo yanakuwa haramu kwa asili yake, yako mambo yanakuwa haramu kwa sababu ya jambo fulani. Kwa hivyo biashara kabla ya adhana ni biashara halali, lakini biashara itakuwa haramu ikiwa adhana imetoka ya Ijumaa, wewe ukaendelea na biashara, biashara ile inakuwa ni haramu na pato lake ni haramu. Fasau ila dhikrillah wadharul bay', na acheni biashara. Wal amri yaqtadhi alwujubi, amri ya Mwenyezi Mungu kinachotakiwa ni wajibu wa kuitekeleza. Amri kama hii ndiyo iliyokuwa kwa Bani Israili kwa sabti, kwamba siku ya Jumamosi acheni kufanya kazi mkafanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad alimtum, hakika mlijua sana, alladhina i'tadaw minkum, juu ya wale ambao walikiuka mipaka miongoni mwenu, fi sabti, katika kukiuka amri ya siku ya Jumamosi ya kufanya kazi. Wa qulna, tukasema kuwaambia waliokiuka taratibu hizo, tuliwaambia nini? Kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani waliodhalilishwa, kuweni manyani waliolaaniwa, kuweni manyani waliodhalilika. Wanachuoni wakasema kwa kukiuka amri ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Mwenyezi Mungu analeta hukumu na adhabu kalikali? Kwa sababu kama tulipotoka huku, leo wanaambiwa hivi unafanya hivi, leo unaambiwa hivi unafanya hivi, leo unaambiwa hivi unafanya hivi. Wakati fulani sasa ilikuwa ni kuwawekea masharti tu ili watimize yale masharti kutokana na ujeuri waliokuwa wakenda nao. Kwa hivyo wako waliokiuka amri hiyo, na ukiukwaji wao ilikuwa bwana, tumekatazwa kufanya kazi, na hasa hii ilikuwa ni kazi ya uvuvi. Tumekatazwa kufanya kazi ya uvuvi kama kazi pekee iliyokuwa inatija Katika wakati wao. Tumekatazwa kufanya kazi ya uvuvi Jumamosi. Sasa wanafanya Jumamosi, hawaendi kuvua Jumamosi, wanatega madema, nateka kama yale madema yale, kama vile kokoro, wanakwenda kutegesha yale, alafu wanaondoka. Umeelewa vizuri eh? Maji yana kawaida ya kupwa na kujaa, kupwa na kujaa. Kwa hivyo wanategea wakati maji kujaa, wanategesha madema, wanategesha kokoro. Ukiwauliza nasema sisi hatuvui bana, tunaweka tu vitu vyetu, tutakuja Jumapili tuanze kuvua. Kumbe wanategesha pale ili kuzuia wale samaki wakati wa maji kujaa, wakiingia mle yakipwa, samaki watashindwa kutoka. Kwa hivyo alhamdulillah, walikuwa wakifanya hivyo, alafu Jumapili wanakuja wanachukua wale samaki. Anachukua samaki anasema hii kazi si kwa kuvua ni leo, haya mambo jana. Ni kama vile walikuwa wanamcheza shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ndio anawaambia Mtume Muhammad, waambie hao, ninyi mmekuwa na triki, mmekuwa na mbinu nyingi juu ya kutekeleza amri za Mungu. Walaqad alimtum, hakika ninyi mlijua, alladhina atadau minkum, habari za wale ambao walikiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu miongoni mwenu Bani Israila, fi sabti, katika amri ya siku ya Jumamosi, ni kiasi gani mnatakiwa kuifanya. Faqulna lahum, tukasema kuwaambia wale waliokiuka, kunu qiradatan khasiin, kuweni manyani waliodhalilishwa. Wanachuoni wakasema amri hii ya kuwa manyani ilikuwa wamebaki katika maumbile yao kama wanadamu, lakini wamekuwa na nyoyo na fikra kama manyani. Umeelewa vizuri eh? Manake kal hayawan, wamekuwa kama wanyama. Manake mnyama unaweza ukamtega mahali ukamkamata, kesho mwingine anakuja pale pale kwa mtego ule ule, unamtega unamkamata. Kesho mwingine anakuja pale pale kwa mtego ule unamkamata, kwa sababu alhayawani la yatafakkarun, mahayawani hawafikiri wala hawazingatii. Kwa hivyo Bani Israila kunu qiradatan khasiin, bimaana kunu kalhayawan, kuweni kama wanyama, maanake msio na mazingatio, msiofikiri. Kila wakati mnapewa adhabu, kila wakati mnapewa maelekezo, lakini mmekuwa kama wanyama, hamuelewi wala mbadiliki. Hiyo ni sehemu moja. Sehemu ya pili, tuone unasema hapana, walikuwa manyani kamili, kwa maana ya manyani kwa maumbile yote ya nyani, na wao ndivyo walivyokuwa. Sawa sawa. Lakini nasema hii ilikuwa ni adhabu ya muda, ilikuwa ni adhabu ya kuwa nyani kwa muda wa saa 24, na baada ya hapo kifo cha moja kwa moja. Manyani ni udhalili na kuwaonyesha wengine kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikataza jambo ni wajibu kulitii. Lakini adhabu inaweza kupoteza maana ikiwa mtu kawa nyani, baada ya muda karudi kama kawaida, anaendelea. Mwingine naye ataona kwamba hapana, kumbe inakuwa ni ya muda tu. Kwa hivyo wale walikuwa manyani, kisha baada ya hapo wakafa kabisa moja kwa moja, sawa sawa. Wala hawakuwa manyani iwe ndiyo sababu ya nyani tunaowaona leo, kwamba waliogeuza wale manyani ndio wakaanza kuzaliwa. Kwa sababu ingelikuwa hivyo, manake nyani alikuwa hajaumbwa, wao ndio wakawa nyani wa kwanza. Hapana, manyani walikuwepo, na kwa sababu ya tabia ya nyani vile alivyo, wakafananishwa wao na manyani walivyo, ili kuthibitisha udhalili. Wangekuwa viumbe wapya, manyani wapya, kila mtu angeshtuka akaona hawa ni viumbe wa namna gani, au hao watu wapya wa aina gani. Lakini watu walijua hawa ni nyani, na nyani kawaida yake udhalili unapofahamika. Kwa hivyo kunu qiradatan khasiin, walikuwa manyani, lakini manyani ilikuwa kwa maana ya adhabu ya mpito, manyani kwa maana ya kuonyesha waliobakia kwamba adhabu ipo. Baada ya hapo wakatumikia adhabu ya kifo kama wanavyokufa watu wengine. Faja'alnaha nakala lima baina yadaiha, tukalifanya hilo la kuwafanya manyani mbele za watu, nakala kielelezo, lima baina yadaiha wa ma khalfaha, kwa yoyote atakayefanya ujeuri miongoni mwao, anayekuja huko baadaye lakini ni kielelezo hata kwa waliopita, kwa maana huko nako walikushaadhibiwa na hao nao wanaadhibiwa katika sura. Wa mau'izatan lilmuttaqin, lakini jambo hilo pia likawa ni darsa, ni wadhi kwa mtu anayekusudia au anayetaka kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoambiwa leo sisi na Mtume Muhammad, kafa bil maut wa'idh, inatosha kabisa kwa kifo cha mwingine kuwa ni wadhi kwako, kwa maana yule kafa unajua na wewe kama sio kesho, kesho kutwa wewe pia unakufa kama atakavyokuwa wewe. Sasa itoshe kuwa ni darasa kwako, usisubiri mtu akupe mawaidha juu ya kifo. Soma kutoka kifo cha mwenzio, uwe ni wadhi wako kwamba hilo jambo litakusaidia wewe au likufanye wewe uone wajibu wako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naleko nzuri eh? Hayo yalikuwa ni maeneo mawili ambayo yamezungumza wale walioamini katika masabai, katika manasara na Mayahudi. Unaamini nini? Unamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafanya mema kwa mujibu wa Uislamu chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi watakuwa hawana tatizo, hawana tatizo kwa kubaki au kwa kufa wakiwa na anwani ya Uyahudi au kuwa na anwani ya Unasara, muda wa kuwa walifuata maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia jambo jingine linaloendelea kwa Bani Israili lililotokea wakati wa Musa, qissatu dhabhi al-baqara, kisa cha kuchinjwa ng'ombe, kisa cha kuchinjwa ng'ombe, jambo ambalo ndilo lililofanya sura hii iitwe Suratul Baqara. Hii imeitwa Suratul Baqara kwa kuzingatia kisa hichi cha kuchinjwa ng'ombe. Na kisa hichi kilichukua umaarufu kwa sababu mambo yaliyotokea ilikuwa kama ni mzaha, ilikuwa kama ni mzaha. Wanasema katika Bani Israili alikuwepo mtu mmoja tajiri sana, ana fedha nyingi sana, lakini hakuwa na mtoto, hakuwa na mtoto. Mtu aliyotarajiwa anaweza kumrithi alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, manake hata huyo ndugu yake pia hakuwepo, alikuwa yule ni mtoto wa ndugu yake, ndiyo alikuwa matarajio ya kumrithi mtu huyo. Sasa alhamdulillah, katika maisha kwenda, huyu mtoto wa ndugu yake akaiona siri hiyo kwamba mimi kwa mzee huyu baba yangu mkubwa huyu, mimi ndiyo mrithi peke yake, lakini mtu mwenyewe mbona hafi? Maanake akifa maile yote inakuja kwangu. Sasa mbona hafi? Huyu kijana akafanya mipango ya kumuua huyu baba yake, kwa sababu kwa kifo urithi wa mali unakuja kwake. Sasa akafa au akauawa yule mzee kifo cha utata, kiasi kwamba watu wa mtaani waliokuwa wakifanya kazi kwake, waliokuwa wakipata misaada kutoka kwake, kama unavyojua tajiri huwa hawi peke yake, kama vile wanavyoandika daladala, tajiri hanuniwi. Huwezi kumnunia tajiri. Ukimnunia tajiri unajinunia mwenyewe. Tajiri unatakiwa ujichekeleze tu kila wakati, hata akikukera wewe cheka tu, ili mradi mambo yako yawe. Sasa kulikuwa kuna watu kadhaa wanaonufaika kutoka kwa tajiri huo, wakaona kabisa bwana, kifo cha mtu huyu sio kifo cha kawaida, ameuawa, tena ameuawa kwa nia mbaya. Ikaenea mtaani kwamba ameuawa, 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 nani kamuua, nani kamuua. Sasa kwa sababu walikuwa tajiri, ili jambo lilichukua mvumo mkubwa sana katika mji kwa sababu ya utajiri wake, mpaka ikaonekana watu, hapana, lazima tumjue mtu aliyeua. Wakaanza kukubaliana Haya, twendeni kwa waganga ili mtu apige ramli aangalie, tufanye hivi. Kama inavyofahamika kipindi hicho uchawi una mata, una nafasi kubwa sana. Twendeni kwa waganga na nini. Akatokea mtu mmoja akasema, nyie mnahangaika bure, basi yupo Musa hapa. Musa huyu hamkuona alichokifanya wakati watu wanatoka Misri? Hamkuona alichokifanya kwenye bahari pale, kayasimamisha maji, njia imetengenezeka. Musa hamkuona kilichofanyika wakati watu wanakuja huku? Watu wamepata vyakula kutoka mbinguni vinakuja, hawalimi hawafanyini, hamjaliona hilo? Musa amefanya, watu wamekuja katikati ya jua kwa mwendo kadhaa, wanakuja chini ya kivuli, mawingu yanawafuata yanaingia kivuli. Hamkuona Musa aliyofanya? Mfateni Musa, mfateni Musa, mumuulize kwamba bwana, pametokea tatizo hapa, kuna mtu hapa amekufa, lakini sasa kinachofuata hapa ni kugombea mali, ni kugombea mali, na mrithi wake huyu ni mtoto wa ndugu yake ndio aliyopo, lakini kuna watu wanamtuhumu yeye ndio kamuua mtu huyu. Na sheria wakati huo kama ilivyo sheria ya sasa, muuaji hawezi kumrithi aliyemuua. Nafikiri unafahamu hata katika ulimwengu wetu wa leo wa mirathi ya Kiislamu, mtu hawezi kumrithi mtu aliyemuua. Kuzaliwa kunasababisha kurithiana, yaani kuzawa, baba na mtoto wanarithiana kwa sababu ya kule kuzaana, wanarithiana. Mume na mke wanarithiana kwa sababu ya ile ndoa. Ndugu na ndugu wanarithiana kwa sababu ya ile ndoa. Babu na mjukuu wanarithiana kwa sababu ya ile nasaba. Naeleweka vizuri? Lakini ikitokea mtoto amemuua baba yake, miongoni mwa vizuizi vya kurithi ni mtu kusababisha kifo cha anayemrithi. Na hii imekuja kwa sababu moja, ni kama sababu iliyoko hapa. Kijana huyu aliona mali ile sasa inastahili kuwa kwake, lakini mbona inachelewa kuja? Huyu bana akifa tu hii mali ni ya kwangu, sasa mbona hafi? Hafi upesi. Akajenga mazingira ya kuuawa mtu yule ili mali ihamie kwake. Sababu kama hiyo inaweza ikawepo mahali pengine popote. Hata leo inaweza ikawepo kwamba mtu akamuua mtu kwa matarajio baada ya kufa huyu urithi ni wa kwangu. Eleweka vizuri. Kwa hivyo naipata mali kwa ulaini bila ya tatizo la namna yoyote. Kwa hivyo sheria ikaweka mkazo, mrithi ataziwiliwa kurithi kama atasababisha kifo cha anayemrithi au itathibitika yeye amemuua aliyemrithi. Wanachuoni wakaenda mbali wakasema jambo hilo bwana ni gumu, kwa sababu ulimwengu kadri unapokwenda njia za kuua ziko nyingi sana ambazo ni ngumu sana mtu kuzitrace ukathibitisha kwamba huyu ndio kamuua. Wakasema kila anayesababisha kifo cha anayemrithi hawezi akamrithi. Wakatolea mfano kwa watu wawili. Wakatolea mfano wa mtoto mchanga wakati anazaliwa. Mtoto huyu mchanga wakati anazaliwa, mama yake akifa kwa sababu ya kujifungua, huyu mtoto hatorithi, maana yake kasababisha kifo cha mama yake. Hivi huyu mtoto anaweza kuwa na mipango ya kufanya hivyo kwamba mama yangu ana hela, nikitoka hapa nihakikishe kafa ili mali hiyo yangu. Inawezekana? Wanasheria umekwenda mbali, ni kufunga mlango wa uwezekano wa udanganyifu hapa katikati. Akatajwa mtoto mdogo kwamba huyu kasababisha kifo cha mama yake. Sawa sawa na mtu kuwa daktari, baba yake mzazi anaumwa na yeye ndio daktari bingwa wa upasuaji, kamuingiza theater kumpasua, akifa kule baba yake, yeye amesababisha kifo cha baba yake, haruhusiwi kurithi, wala asiseme mimi nilikuwa namtibu. Kwa sababu upo uwezekano ukatumia fani ya udaktari wako ukapasisha operation mahali ambapo haipo, na unajua baada ya operation huyu atakufa, na dunia haitakulaumu kwamba bwana kahangaika na baba yake kweli, kajitosa mpaka theater kanda mwenyewe, kumbe ulikuwa una mipango afe upate mali. Kwa sababu hiyo wakaweka mipaka mirefu sana.
Ndiyo iliyokuwepo hapa. Kijana huyu yeye ndio alikuwa inahesabika anaweza kuwa mrithi, kwa sababu mwenye mali hizo hakuwa na watoto wala hakuwa na ndugu. Aliyobakia alikuwa ni huyo ndugu ya mtoto wake, mtoto wa ndugu yake. Kwa hivyo waidh qala rabbuka waidh qala Musa liqaumihi, kumbukeni Musa aliposema kuambia watu wake, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ya'murukum, anakuamrisheni an tadhbahu baqara, mchinje ng'ombe. Kwa nini tuchinje ng'ombe? Ndio hadithi hii inakujia kwamba walipoona hivyo kwamba bwana, sasa mambo ya wachawi ya nini, msihangaike, nendeni kwa Musa. Wakenda wakamhadithia Musa tatizo hili, bwana, kuna mtu amekufa na mali nyingi, lakini shaka ipo kauawa mtu huyu, lakini tatizo nani kamuua? Musa akasema, qala inna Allaha yaqulu inna Allaha ya'murukum, kwa hilo jambo mlilokuja nalo, inna Allaha ya'murukum, Mwenyezi Mungu anakuamrisheni an tadhbahu baqara, mchinje ng'ombe. Walipoambiwa kuchinja ng'ombe, wakaona kama jawabu jepesi kwa swala zito walilokwenda nalo. Sasa Musa, tuchinje ng'ombe ndio nini? Qalu atattakhiduna huzwa, Musa, umelichukulia hili jambo kwa utani? Sisi tunakwambia tuna tatizo na liko tatizo kubwa, wewe unatuambia chinjeni ng'ombe, au ili jambo hujalipa uzito unaotakiwa. Naeleweka vizuri? Qalu atattakhiduna huzwa, je, umelichukua au umetuchukua sisi watu wa mzaha? Tunalokuja nalo hapa umeliona sio la kweli. Qala Musa akasema, a'udhu billah, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu, an akuna minal jahilin, kuwa miongoni mwa wajinga wanaoweza kufanya mzaha juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inaingia hapo, yeyote anayefanya mzaha juu ya mambo ya Mwenyezi Mungu, huyu ni katika orodha ya watu wajinga sana, ndiye anaweza kufanya mzaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna klipu moja inatembea tembea hapa, yuko shoga mmoja anaripotiwa anaongea na waandishi kwamba mimi nimejenga msikiti, nimenunua mabusati, nimenunua misahafu, anasali nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi na ubaya gani? Kama kuonesha ushoga huu mnaofanya, angalieni umuhimu na maana yake. Nimejenga msikiti, nimeweka mabusati, nimenunua misahafu na watu wanasali kila siku. Sasa ushoga una ubaya gani? Maana mtu anafanya kheri za namna hiyo, kwani mimi nafanya hivi kupata kipato ili kuwasaidia Waislamu na nini, na Mungu atanilipa malipo makubwa kabisa, pepo. Umenielewa vizuri? Kitu anachosahau, almasjidu baitullah, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli msikiti wanasali Waislamu, lakini alhakika almasjid baitullah, kwa sababu Qur'an tena kusema wa annal masajida lillah, hakika si jambo jingine, almasajida, misikiti yote lillahi, ipo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eneo moja, lamu lilmilki, almasajida lillah, hakika misikiti ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kweli hana umaskini huo wa kuhitaji kujengewa msikiti kwa kufanya jambo la haramu alilolikataza. Sawa sawa. Mahali pengine wasemaji wanasema man anfaqa alharama li ta'ati llah kaman tahara thawbahu bilbawl, mwenye kutoa la haramu kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Man anfaqa alharama, mwenye kutoa kitu cha haramu li ta'ati llah, kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu, kama ni kama mtu ambaye tahara thawbahu bilbawl, anajaribu kufua nguo zake zilizochafuka, maji aliyonayo ni mkojo. Hivi mkojo unaweza kutumika kuwa maji ya kuoshea? Mkojo ulivyo wenyewe najisi, sasa ukautumie ndiyo maji ya kufulia nguo, maana yake na hiyo nguo unaitia najisi zaidi. Kwa hivyo hilo jambo lisingefaa, kwa maana kuchukua cha haramu kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo Musa alipoambia qala a'udhu billah, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu an akuna minal jahilin, kuwa miongoni mwa wajinga wanaoweza kufanya mzaha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kufanya mzaha kwa jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni chinjeni ng'ombe, kisha tutachukua nyama ya ng'ombe tutaitumia kama kafara ya kumfufua huyo aliyekufa, na yeye mwenyewe atatuambia aliyemuua ni nani. Qalu atattakhidhuna huzwa, unatufanyia mchezo. Alipoambia hivyo ikawaona sasa, hebu tuende mbali. Qalu, wakasema ud'u lana, muombe kwa ajili yetu, rabbaka, mola wako, yubayyin lana mahi, mwambie mola wako atubainishie ng'ombe gani. Sasa imekuwa sasa zile zana ya mzaha waliokuwa wanamwambia Musa, atattakhidhuna huzwa, Musa unatufanyia mzaha. Ule mzaha ukageuka kwao, wanafanya mzaha na Mungu na Musa na Mwenyezi Mungu. Qalu ud'u lana, basi mwambie mola wako, yubayyin lana, atubainishie mahi, ng'ombe gani? Ng'ombe wamejaa tele hapa. Waswahili wanasema ukitaka mkazo utakaziwa. Walipoambiwa chinjeni ng'ombe, wangechukua ng'ombe yote wakachinja. Musa, ng'ombe huyu tayari tushachinja, tumfanyeje sasa? Angetoa maelekezo, chukueni hiki na hiki, au fanyeni hiki na hiki, lakini hawakukubali jambo hilo. Wangetii amri hiyo mapema, wangelijua jambo mapema bila ya gharama ya namna yoyote. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tunamuomba muombe Mola wako atubainishie ma hiya, ni ng'ombe gani huyu. Qala, akasema Musa, innahu, hakika yake Mwenyezi Mungu, yaqulu, anasema, innaha, hakika ya ng'ombe huyo, baqaratun, ni ng'ombe, la faridun wala bikrun, sio ng'ombe mkubwa wa kupita kiasi, wala bikrun, wala sio mdogo wa kupita kiasi. Awanun baina dhalika, yupo katikati ya hao, sio ng'ombe kachoka wala sio ng'ombe kichanga. Awanun baina dhalika faf'alu ma tu'maruna, ebu fanyeni mliloamrishana, acheni kuhojihoji. Faf'alu ma tu'maruna, ebu fanyeni mliloambiwa na Mungu. Haya mambo ya kuhojihoji hayafai. Neno hili linaashiria mjadala mkubwa mrefu na Musa kuwabembeleza. Faf'alu ma tu'marun, ebu fanyeni mlioamrishwa. Nyie msimtaka kujua alimchinja Mungu, kisha sema chinja ng'ombe, wewe chinja ng'ombe yoyote tu. Ah bana, wacha hivyo bana, wewe Musa wewe vipi bana? Qalu, wakaendelea tena, ud'u lana, muombe Mola wako, muombe kwa ajili yetu sisi, rabbaka, Mola wako, yubayyin lana, atubainishie, ma launuha. Qalu ud'u lana rabbaka, tuombee Mola wako, yubayyin lana ma hi, ng'ombe huyo hasa ni hakika gani? Innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe wa rangi ya manjano inayovutia wako wengi. Hebu mwambie Mungu wako atubainishie vizuri. Wa inna insha Allahu la muhtadun, na sisi tunakuhakikishia Mungu akipenda tutatekeleza amri yake, tutaongoka katika jambo hilo. Qala Musa, akasema, innahu yaqulu, hakika yake Mwenyezi Mungu anasema, innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ardha, si ng'ombe anayetumika kwa ajili ya kilimo, wala taski alhartha, wala hatumiki kwa ajili ya kunywesha maji au kutoa maji kisimani. Musallamatun la shiyata fiha, amesalimika na kila aina ya kazi ya kimji. La shiyata fiha, hana jambo lolote anayofema. Qalu alana jita bilhaqi, sasa umekuja na uhakika. Na wanasema katika mji ule wa Palestina wakati ule kulikuwa kuna ng'ombe mmoja tu ambaye bwana mmoja akimpenda sana ng'ombe wake, akimtunza kwa mambo yote, akimthamini sana ng'ombe huyo. Ng'ombe huyo sasa ndio akalengwa kwa jambo hili, akauzwa. Akamwambia, mimi siwezi kutoa ng'ombe wangu kwa mtindo wenu huu, mimi sihusiki na mambo hayo, kimtaka ng'ombe huyo leteni hela. Basi akauzwa kwa mamilioni ya dhahabu, milioni ya dhahabu. Akasema thamani yake huyo ng'ombe mimi nakubali achinjwe, achunwe, ng'ombe yake iwekwe pale chini, alafu mjaze dhahabu mpaka ienee ngozi yote ile, ndio bei yake. Wakalazimika kutoa fedha hizo. Umenielewa vizuri? Jambo ambalo huko mwanzoni wangechinja tu mambo yasingekuwepo. Wakaingia gharama kubwa sasa. Sawa sawa. Fadhabahuha, wakamchinja ng'ombe huyo baada ya kununua. Sawa sawa. Wama kadu yafalun, na hawakukaribia kuwa wanataka kufanya jambo hilo. Hili jambo sasa ilikuwa ni kulazimika, sababu alitaja mpaka ikafikia, mbona ng'ombe fulani ndio kalengwa? Ule mtindo wa maswali tena ukapotea.
Ikaonekana kama ni ng'ombe maalum na ng'ombe wa namna hiyo kwa mmoja tu, sababu ya kuendelea maswali ikakosekana, lakini wao walikuwa hawako tayari kuchinja, wakamchinja ng'ombe yule. Sawa sawa, walipomchinja ng'ombe yule, basi wakaamrishwa bwana atolewe ulimi wa ng'ombe ule, ulimi wa ng'ombe ule aende akapigwe yule maiti na ulimi ule. Basi alhamdulillah, yule maiti ataamka na atatamka kama kazi ya ulimi ilivyo. Basi kweli kaenda wakachinja, wakampiga yule maiti na ng'ombe yule na ulimi ule, maiti akaamka, akataja aliyemuua, akataja mwenyewe aliyemuua. Baada ya kukamilisha kumtaja aliyemuua, akafa tena kifo cha moja kwa moja, akurudi tena. Umeelewa vizuri eh? Akamtaja huyo aliyemuua. Kijana yule alikuwa analenga utajiri wa mali iwe kwake. Sheria wakati huo ukimuua mtu huwezi kuwa mrithi wake, kwa hivyo na yeye ule utajiri akaukosa. Sio kuukosa tu, hukumu ya kifo ikawa dhidi yake, maana na yeye kaua. Sawa sawa, kama inavyosema Qur'ani mahali pengine, wa min ajli dhalika katabna ala bani israila anna an-nafsa bin-nafsi wal-ayna bil-ayni wal-anfa bil-anfi wal-udhuna bil-udhuni wal-juruhu qisas. Kwa sababu ya tukio hilo kwamba watu wanaweza kula njama za kuwaua watu, basi ikapitishwa sheria ya wazi moja kwa moja. Kwa mfano wa namna hiyo imefaradhishwa kweli, anna nafsa bin nafsi, anayeua atauawa, wal aina bil aini, anayemtoa mtu jicho na la kwake litatolewa, wal anfa bil anfi, anayemkata mwenzie pua naye itakatwa. Sawa sawa. Wal juruhu kisas, na jeraha la aina yoyote mwanadamu atakalomfanyia mwingine kisasi kitafanyika juu yake katika jambo hilo. Sawa sawa. Na hukumu ya kifo ikaendelea kutawala. Kutoka hapo tena akasema, man qatala nafsan bighairi nafsi fakaannama qatala an-nasa jamia, mwenye kuua mtu kwa mtu mwingine akamuua bila ya kosa lolote, huyu thamani ya ubaya waliofanya kosa hili, fakaannama qatala an-nasa jamia, ni kama mtu aliyeua watu wote. Na maana yake ukimwacha huyu ataua tena, ataua tena. Maana yake huyu fakaannama qatala an-nasa jamia, hajawaua watu wote, lakini madhali kaweza kuua mtu mmoja, huyu anaweza kuua watu wote. Nini cha kufanya? Muue yeye. Umeelewa hapo? Maanake hukumu ishakuwa huyu aliyeua ni kama vile kaua watu wote. Maana yake anaweza kamuua huyu, anaweza kuua na mwingine, anaweza kuua na mwingine. Sasa msimsubiri auue mtu mmoja mmoja, madhali kaharibika kitabia kawa hivyo, muweni yeye, kesi ya kuuana itakuwa imekwisha hapo. Eleweka vizuri eh? Ile ilikuwa ni tukio ambalo kwa vurugu lililoleta kwa Bani Israili kikawa kisa maarufu kilichoenea mjini, kwa sababu kiliwahusisha aliyekufa, aliyemuua, masikini, matajiri na jamii inayozunguka, wote walihusika katika jambo hilo. Aliyekufa ndo kauawa tena, aliyeua yupo na alikuwa na makusudio ya kupata kitu kutoka kwa aliyemuua, lakini wako maskini na wako waliokuwa wakipata huduma kwa mtu yule, waliovujisha wakatoa taarifa hii, hapana, huyu akufa kauawa, kwa maana alikuwa anagusa watu wengi sana. Jambo hilo likawa ni kisa maarufu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akalichagua jambo hilo kuwa jina la sura hii, Surat al-Baqara. Ni sura ya ng'ombe yule aliyochinjwa wakati wa Musa, kama sehemu ya kupata uthibitisho wa mtu aliyeuawa, nani kamuua. Eleweka vizuri eh? Ikawa ndio sababu ya sura hii kupata Surat al-Baqara. Na jambo hili huchaguliwa jambo zito, jambo lenye maarufu, jambo lenye mvuto. Kwa hivyo hapa ni masimulizi mafupi, lakini tukio lilipokuwa halikuwa kazi ya asubuhi na jioni. Ilikuwa na jambo limevuka masiku kadhaa. Masiku kadhaa yamekwenda kutaka kulithibitisha jambo hili, kiasi kwamba mji ukawa hauna jambo, jambo ni hilo tu. Eleweka vizuri eh? Mpaka ulipopatikana ufumbuzi wake. Lakini pia ikaonyesha kwamba kwa kweli mali ni kitu kibaya, ambacho kinaweza kumfanya mtu akafikiria kumuua mtu kwa sababu ya mali. Naeleweka vizuri eh? Lakini ikumbuke tena ili jambo likawa ni sababu ya kupitishwa sheria ya kifo kwa mtu anayemuua mtu. Naeleweka vizuri. Kwa hivyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo zito, likafanya iwepo katika Surati al-Baqara, na si Surati al-Baqara ikapata jina kupitia tukio hili. Kama tunavyosema, inna fi qasasihim la ibra, hakika katika visa vinavyoelezwa humu ndani la ibra, yako mazingatio. Kwa hivyo hatuvisomi kwa maana ya visa kuenjoy, lakini tunavisoma kwa maana ya mazingatio yanayoweza kupatikana humu ndani. Katika mazingatio yaliyomo humu ndani, maana watu wanaweza kuuana na sababu ya kuuana inaweza ikawa ni mali. Eleweka vizuri eh? Lakini hichi kitu kinaonyesha pale kwamba jambo la urithi wa kisheria ni jambo la muhimu sana. Jambo la urithi wa kisheria linadhibiti na kuzuia tamaa za mwanadamu juu ya kipato, kwa sababu atajua kwamba kama ni muumini wa kweli atajua mimi haki yangu katika urithi ni kitu fulani. Lakini pia inabainisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka mkazo na ameweka taratibu kwa mali inayoachwa baada ya mmiliki wa kwanza kuwa ameondoka. Kwa kawaida mali bana umekuwa ni ugomvi mkubwa sana kwa wanadamu, na panapokosekana utaratibu, mmiliki wa mwanzo anapoondoka, wanaofuata mara nyingi inakuwa ni tatizo, na mara nyingi inatokea mmiliki wa mwanzo anakuwa mmoja, wanaofuata wanaweza wakawa wengi, wanaweza kuwa ni wake wengi wa mtu mmoja aliyekufa, wanaweza kuwa watoto wengi kutoka kwa mtu mmoja aliyekufa, inaweza kuwa wazazi kutoka kwa mtu mmoja aliyekufa. Umenielewa vizuri? Sasa idadi ya watu wanaoitazama ile mali, na wote wanafanana daraja zao, wote wanafanana hadhi zao. Kwa maana kama mtu alikuwa na wake wanne, watoto wote wana hadhi ya namna moja. Hakuna mtoto atakayesema mimi ndio mkubwa. We huyu mkubwa katika urithi. Urithi kitu kingine. We ni mkubwa kwa maana ya kuzaliwa tu, lakini sio mkubwa kwa maana we ndio utarithi peke yako au we utarithi zaidi. Naeleweka vizuri eh? Hii inafanya warithi wanakuwa daraja moja katika urithi. Mtoto aliyezaliwa baba yake anakufa, yeye ana miaka 50, analingana sawa na mtoto aliyezaliwa wakati baba yake anakufa ana mwaka mmoja. Kwa hivyo huyu mtoto wa miaka 50 na huyu mtoto wa mwaka mmoja kwenye urithi daraja lao ni moja. Asiseme huyu mdogo, kwa hivyo atapata share kidogo. Wote daraja lao hili, fungu lao linafanana, wote wanatakiwa kupata sawa kwa sawa. Sasa mambo haya kama yasipowekewa utaratibu mzuri na tamaa ya wanadamu juu ya kipato, huyu mwenye umri mkubwa ni rahisi sana kuwaonea hawa wadogo kama atapewa kazi ya kupanga yeye. Naelewa vizuri, ataweza kutoa visingizio vingi. Mimi baba nilikuwa nasaidiana naye, nilikuwa nashirikiana naye na nini, alikuwa ananituma kwenye kazi zake, siku nyingine nilikuwa nakaa. Ulikuwa unakaa kama unatumwa na baba yako, hukuwa unakaa kama mshirika katika mali. Kwa hivyo usiseme ambaye hajawahi kukaa hapo kwenye biashara baba yako, yeye hapati, yeye atapata kidogo, wewe ule ukaa pale utapata. Ikisha swala la urithi ilikuwa ni jambo jingine. Naelewa vizuri hapo eh? Na ndio maana urithi umekuwa na taratibu zake nyingi na ndefu. Kabla ya kurithi mali yako mambo kadhaa yanayofanyika. Hata ikitokea yuko mtoto alikuwa anafanya kazi na baba yake kwenye shughuli ya biashara ya kampuni, na yeye alikuwa anafanya kazi, kisha hakupangiwa mshahara kama wafanyakazi wengine katika kampuni hiyo. Katika urithi lazima vikao vizingatie, huyu alikuwa ni mfanyakazi katika kampuni, lakini hakuwa na mshahara. Share yake ni ipi katika pato hili la baba yake kabla ya kuligawa? Umenielewa vizuri eh? Ehe, lazima izingatiwe haya. Kwa hivyo atazingatiwa kazi aliyokuwa anaifanya na wafanyakazi wengine wanaofanya kazi kama hiyo walikuwa wanalipwa kiasi gani, ili na yeye atengewe fungu lake la jasho alilokuwa akilitoa pale, sawa sawa, ili mirathi iweze kufanyika. Kwa hivyo haya ni matunda anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa yanatokea matatizo, mtu mwenye mali kisha akafa, hakuna utaratibu unaojulikana. Lakini pia hapa tunajifundisha Kwamba upo uwezekano mtu akasababisha kifo cha mtu kwa tamaa ya kurithi alichonacho, akijijua yeye anayo nafasi nzuri ya kurithi. Naeleweka vizuri? Lakini hapa tunajifundisha kwamba sheria inamkataa mtu aliyesababisha kifo cha mrithi wake, hawezi kumrithi kama yeye ni sababu ya kurithi kwake. Naeleweka vizuri? Aya hii inatufundisha pia kama ilivyofanyika jitihada ya kuchinja ng'ombe kutafuta ukweli, maana yake kifo cha mtu kinahitaji kutafutiwa uthibitisho wa nani amemuua, amekufa kwa sababu gani, kwa sababu ndani yake upo uwezekano ya mtu kumuua kwa lengo la kupata urithi kutoka kwake. Na hata ile kwa bahati mbaya, inawezekana mtu ana baba yake, anamjua baba yake ana presha, basi kaambia bwana, twenzetu tutembee tembee, akamuendesha mwendo mkali, kamuingiza kwenye mabonde na nini, anajua atakufa tu bwana, eh? Lakini anajua bwana, mzee tumekwenda namuona kila tunamtazama namuona, kumbe kamuingiza kwenye mashimo na nini, lakini karudi naye gari nzima, kila kitu kizima. Ni ngumu sana kufikiria huyu alikokwenda kamuua. Naeleweka vizuri, maana hakumpiga, hakumpa dawa, hakufanyaje, lakini kamuendesha mwendo mkali tu kiasi kwamba ajua kwa presha yake huyu ataondoka. Breki hapa na hapa, mpaka mzee kaondoka. Kwa hivyo kifo bwana kinahitaji uchunguzi na upelelezi mkubwa, kwa somo tunalolipata kwa kisa cha ng'ombe katika Sura al-Baqara. Umeeleweka vizuri hapo eh? Kuna mtu anataka kuniuliza kitu? Kuna jambo nimesahau nitakiwa kusema sikusema? Haya, mkinyamaza maana yake mko sawa sawa. Kisa chetu kinamalizia fadhabahuha wama kadu yafalun, basi wakalazimika kumchinja ng'ombe yule, wama kadu yafalun, lakini hawakuwa karibu kutekeleza amri hiyo ya kumchinja ng'ombe. Wangekuwa wako karibu pale mwanzo tu walipoambiwa idhbahu baqara, wangechukua ng'ombe wakachinja. Lakini wamepinga pinga mpaka ikawa katika sura hii. Bado katika tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kukumbusha visa vya Bani Israili. Wa idh qultum, nakumbuka mliposema, wa idh qataltum nafsan, nakumbukeni mlipoua nafsi, fadara'tum fiha, mkapingana. Hapa huku ilikuwa ni kuchinjwa ng'ombe, hapa sababu za uso kuchinjwa ng'ombe ndio zinakuja hapo. Wa idh qataltum nafsan, kumbuka mlipoua nafsi, fadara'tum fiha, mkasigana katika tukio hilo. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Mwenyezi Mungu siku zote ndiyo mwenye kutoa ukweli wa kile ambacho mnakificha. Faqulna, tukasema, dhribuhu bibadhiha, chukueni sehemu ya nyama ya ng'ombe ule mumpige maiti huyo. Kadhalika yuhi llahu almauta, katika namna kama hiyo Mwenyezi Mungu anawafufua waliokufa. Wayurikum ayatihi, na anafanya hivyo kuwaonyesheni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La'allakum taqilun, inawezekana ile jambo likawaingia kwenye akili zenu. Sawa sawa, eh? Hapa chini pameelezwa baada ya kuchinjwa yule ng'ombe ilikuwaje. Akachukuliwa nyama sehemu yake huko kwenye tafsiri, huko kwenye shehe wanasema ukachukuliwa ulimi wa yule ng'ombe ndio akaenda kupigwa nao yule maiti. Maiti baada ya kupigwa na ulimi huo akaamka. Alipoamka akasema maneno machache sana, maneno ya kuonyesha mimi nimeuawa na fulani ndiye aliyeniua. Baada ya kukamilisha yale akarudi akafa tena. Alipokufa tena hata ukimpiga na ulimi wa ng'ombe mwingine haamki. Sawa sawa. Wa idh qataltum nafsan, nakumbuka mlipoua nafsi, fadara'tum fiha, mkasigana juu ya tukio hilo. Wallahu mukhrijun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kutoa, ma kuntum taktumun, kila ambacho mmekuwa mkikificha. Faqulna, tukasema kumwambia Musa, idribuhu bibadhiha, mpigeni huyo maiti kwa sehemu ya nyama ya ng'ombe huyo. Kadhalika, katika sura ya namna hiyo, yuhyi llahu almauta, Mwenyezi Mungu huhuisha waliokufa. Wayurikum ayatihi, na anafanya hivyo Mwenyezi Mungu kukuonyesheni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'allakum taqilun, hakika inawezekana hilo jambo Likawaingia akilini, mkajua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asitokee mtu akafanya jambo la siri akidhani haiwezi kujulikana. Jambo hili lilitokea. Kadhalika yurikumullahu ayati, Mwenyezi Mungu anakuonyesheni alama zake sawa sawa, la'allakum taqilun. Jambo linaweza kuingia akilini huko tunapokwenda katika maisha. Asitokee mtu akafanya jambo akaona hii ni siri, kwamba hili jambo haliwezi kujulikana. Mwenyezi Mungu atalidhihirisha kwa namna yote. Na hivi ndio inavyokuwa. Hata leo ukimuua mtu hata umfiche miaka 5 6, kuna siku jambo hilo litaibuka tu. Hachinjwi ng'ombe, lakini Allahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Mwenyezi Mungu ni kawaida yake kuyaibua, kuyafichua yale mnayoyaficha. Sawa sawa. Kuna mtu imetokea mtu kamuua mtu, kamchimbia shimo nyumbani kwake, kamfunika, kasakafia juu pale na kaweka zege vizuri na nini, lakini amekaa. Haikujulikana kwa siku moja, siku mbili, siku tatu. Lakini mwenyewe ilikuwa imefika siku sasa, akipita kule uwani mwenyewe pale pana msuta, anaona simenti ile kama haikukaa vizuri, anataka kuvunja, anamwita fundi, hebu vunja utengeneze hapa na nini. Kila wakivunja sasa, harufu inayotoka kule ndani kule chini, hapa pana nini? Mbona harufu yake kali? Mafundi wanapata tabu, kuna kitu gani bwana? Haya, wewe umeweka simenti, lakini ukifika pale pale simenti linapoapoa lile linapata maji, si unamwagia maji ili imarike, maji yananuka kweli, hapa pana nini hapa? Basi kisha baada ya yote hayo kutokea, sawa sawa, tumewanyanyulia milima, tumedhihirisha wanataka kumchinja, tumewasamehe katika kifo baada ya kupinga walipomwambia Musa, arina Allah jahara, tuonyeshe Musa Mwenyezi Mungu tumuone wazi wazi. Baada ya kukataa manna na salwa, baada ya kutaka maboga sijui na nini, vitu mbalimbali vilivyotokea. Pamoja na yote yaliyotokea na adhabu za Mwenyezi Mungu na msamaha wa Mwenyezi Mungu, ilitegemewa watu hao wawe wacha Mungu na wasikivu sana kwa Mwenyezi Mungu. Thumma, kisha baada ya yote hayo, khasat qulubukum, zikawa nyoyo zenu ngumu sana. Min ba'di dhalika, baada ya yote hayo kuwa yametokea. Fahia, nyoyo zenu hizo kwa ugumu hizo, kalhijarati, zikawa ngumu kama mawe, kwa maana ya kipimo cha mwanadamu katika ugumu wa jiwe katika kulishika kwake. Mwanadamu hawezi kushika jiwe akalibonyeza likabonyea, kwa hivyo anaamini kwamba jiwe ile ni ngumu. Au ashaddu qaswa, au nyoyo zenu zimekuwa ngumu kuliko mawe. Kwa nini nasema hivyo? Wa inna min alhijarati, yako aina fulani ya mawe, lama yatafajjaru minhu alanhar, maji hayo yanaweza yakabubujiza maji kutoka kwenye jiwe hilo. Jiwe likishabubujiza maji, maana yake sio gumu tena. Sawa sawa. Jiwe gumu lile ambalo hapatoki chochote. Kwa hivyo anasema nyoyo zenu ni ngumu kama mawe au ngumu kuliko mawe, kwa sababu yapo mawe, sio mawe yote, yapo mawe yanaweza yakabubujiza maji, kama vile yapo mawe yanaweza yakafyonza maji. Kububujiza na kufyonza ni kuonyesha hili jiwe lina njia za kupita, lina ulaini fulani. Lakini kuna nyoyo za wanadamu, hata uwaonyeshe dalili ya kitu gani, hapati mabadiliko, kama baadhi ya yale mawe ambayo huwa haliwezi kunyonya maji wala haliwezi kutoa maji. Naeleweka vizuri eh? Limetaja jiwe li kumsaidia mwanadamu, kwa sababu hii ni lugha ya kiungu. Mungu akitaka kuzungumza lugha za kiungu humu ndani zote moja kwa moja, sisi tutakuwa hatuelewi. Kwa hivyo anatuletea mifano ambayo mwanadamu anaweza kuipima kwa akili ya kawaida. Naeleweka vizuri eh? Thumma qasat qulubukum, kisha baada ya yote hayo mliofanyiwa na Mwenyezi Mungu, mliyofanya na Mwenyezi Mungu na mkapata msamaha wa Mwenyezi Mungu, min ba'di dhalika, baada ya yote hayo, qasat qulubukum, nyoyo zenu zikawa ngumu zaidi. Fahiya kalhijarati, nyoyo hizo zikawa ngumu kama yalivyo mawe, au ashaddu qaswa, au kuna ugumu ambao unazidi ya mawe. Kwa nini? Wa inna min alhijarati, hakika yako maadhi ya mawe, lama yatafajjaru minhu alma, Yanaweza yakabubujiza maji kutoka kwenye mawe hayo. Wa inna minha, na yako baadhi ya mawe, lama yashaqqaqu, yanaweza kupasuka kabisa, fayakhruju minhu alma, yakatoka maji. Achilia mbali kule kuvujia maji, ukaona jiwe lina ubaridi au lina umande, linaweza kupasuka kabisa yakatoka maji. Wa inna minha, na yako miongoni mwa mawe, lama yahbithu, yanaweza kufikia kuporomoka, min khashyatillah, kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ninyi pamoja na yote mlioonyeshwa, badala kuonyesha kumwogopa Mungu, mnazusha jambo jipya. Mnapewa adhabu hii, kesho namwambia Mwenyezi Mungu njoo wewe mwenyewe. Wewe nimekuvusha pale, nimekusaidia chakula hichi, leo unaniambia njoo hapa. Kwa hivyo hata mawe hayawi katika sura hiyo. Wama Allahu bighafili amma ta'malun. Haya yanatokea, wala msifikiri Mwenyezi Mungu anayasahau yale mliyokuwa yafanya. Kama alivyosema mwanasiasa mmoja, anasema bwana, mambo yaliyotokea tunasamehe, hatuwezi kulipiza, lakini hatuwezi kusahau. Tunasamehe, hatulipizi, lakini hatuwezi kusahau. Eleweka vizuri, maana tukisahau tunaweza kufanyiwa vile vile tena. Hatuwezi kusahau. Kwa kweli tumesamehe, yamepita, ila kusahau hatuwezi. Hapa ndio Mwenyezi Mungu anawaambia wama Allahu, na hakuwa Mwenyezi Mungu bighafilin, mwenye kusahau, amma ta'malun, yote mliokuwa kiyafanya. Kakufanyieni hichi mkageuza hiki, kakufanyieni hiki. Mungu sio kwamba anasahau, anayakumbuka yote hayo. Kwa kusahau jambo maana yake ni kuliruhusu jambo hilo lifanyike tena. Kutolisahau jambo maana yake ni kuwa makini juu ya jambo hilo. Kutolisahau jambo si maana yake kutolisamehe, kwa sababu Bani Israili wamepata msamaha mwingi wa Mwenyezi Mungu huko nyuma, lakini Mwenyezi Mungu amesema mlioyafanya hawezi kuyasahau, anayajua yote, anayakumbuka vizuri sana. Naeleweka vizuri. Kwa hivyo kubaki unalijua jambo sio kipimo cha kutolisamehe, lakini maana yake ni kipimo cha kulizingatia. Likitokea jambo la mfano kama huo, utakumbuka kwa sababu hujalisahau jambo la namna hiyo, ingawa lililokwisha fanyika ulilisamehe. Naweka vizuri. Kwa hivyo ni vizuri kweli mnapokutana na mtu, ambia bwana, naomba radhi, tusameheane bwana, mimi tumesameheana, imekwisha, lakini ninachokuambia ni jambo mimi sitalisahau. Nimekusamehe imekwisha, lakini sitalisahau, ili kumfanya asije akarudia kufanya jambo la namna hiyo tena. Umeeleweka vizuri hapo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anabwagiza kwa kuonyesha ugumu wa Bani Israili walivyokuwa na matendo waliyofanya, aliyasamehe. Haikuwa kwa ujinga wala haikuwa kwa kuwaogopa wala haikuwa wana faida sana kuliko watu wengine. Hapana, hiyo ndiyo rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa, kwamba rehma ya Mwenyezi Mungu imeshinda ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Huruma ya Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko ghadhabu zake mwenyewe. Kwa hivyo pale anapoghadhibika, huruma yake inapokuja inaishinda ghadhabu yake. Kwa hivyo aliyemkosea anamsamehe tena, yaghfiru dhunuba jamia. Ya ayyuhalladhina asrafu ala anfusihim, enyi watu ambao mmefanya israfu ya maisha yenu, mmefanya fujo katika maisha yenu, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu Bwana kwa rehma zake anasamehe madhambi yote. Wewe fanya madhambi unavyojua, lakini muombe toba Mwenyezi Mungu, ahidi kutorudia, Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yote. Kwa sababu gani? Huruma yake ni kubwa, imeshinda mpaka ghadhabu zake mwenyewe. Na hatazami kwamba jana umefanya hivi na nini. Mwenyezi Mungu amekusamehe, akusamehe. Kama ambavyo ilivyokuwa kwa makafiri wa mwanzo, kina Abu Sufiani, kina nani, walipompa shida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isingetegemewa Mtume Muhammad aseme kwamba bwana, leo ni Fathi Maka, watakaoingia nyumba ya Abu Sufiani wamesalimika. Adui yake mkubwa anayemfanyia matatizo na hajasilimu, yeye anawatangazia watu, atakayeingia nyumba ya Abu Sufiani huyo amesalimika, hana matatizo ya namna yote, yupo katika amani.
Wakati huo watu wanafikiria tufanyeje? Mtume Muhammad kawakusanya, anawaambia hal taalamuna madha faaltu bikum, hivi mnajua naweza kukufanyieni nini hapa? Wanakumbuka kwamba wao walimtoa, walimfukuza kwa matangazo kwamba atakayemkamata anapata ngamia 100, hata akileta kichwa tu asituletee, atuletee kichwa tu anapata ngamia 100. Yani kwa leo anapata mashangingi V8 100. Kimkamata yule anapata V8 100. Sawa sawa. Mtume wakati anakimbia, wakati anarudi anawauliza, hivi mnajua mimi nitawafanyia nini kwa yale mlionifanyia nini? Na wenyewe wanasema bwana, wewe mtu wa kheri, tunakutambua bwana, mtu wa Mungu, una huruma. Anaambia idhhabu wa antum tulaqa, hebu nendeni mmepata msamaha, ondokeni hapa, nendeni mmepata msamaha. Sawa sawa. Wanafalsafa wanasema hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka Maka kwa njia ya kukimbia. Mtume Muhammad hakukimbia isipokuwa alihama Maka, isipokuwa aliondoka, alihama kama anayekimbia. Hii ilikuwa ni kuhalalisha, akirudi walioamini wamemfukuza na wao wakimbie kwa maana ya kosa lile lile walilofanya mwanzoni. Alafu Mtume Muhammad akatangaza kwamba bwana, mji huu hauna matatizo, mimi kweli mlinitoa, sasa nimerudi. Mimi naweka sharti moja tu, kukaa hapa visa yake la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Sema hilo neno la ilaha illa Allah Muhammad, endelea na shughuli zako sawa sawa. Asiyeweza jambo hilo, maana yake yule anataka mambo yale ambayo sisi hatuyataki bwana, sawa sawa. Kutoka wakati huo mji wa Maka ukawa ni mji wa Waislamu tu mpaka leo. Naelewa vizuri, na hakuna Mwarabu yote aliyolalamika, sisi tumezaliwa wote hapa, atutoe iwe anakaa yeye tu hapa. Hakuna Mwarabu yote aliyolalamika. Kwa sababu gani? Siku anaondoka, aliondoka watu wakiamini wanamfukuza. Siku aliporudi na wao wakakimbia, alafu akatangaza msamaha, jamani, tukae kwa amani, lakini sharti ni moja tu, ukifika hapa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, basi endelea na shughuli zako bila tatizo lolote. Walioweza wakasema ashhadu la ilaha illallah, wasioweza wakakimbia lote, lakini pia hawana pa kulalamikia. Hata Umoja wa Mataifa, hata haki za binadamu hawakupata fursa ya jambo hili, kwa sababu mambo waliyakosea wenyewe. Naeleweka vizuri? Ndiyo maana Mtume Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala alimuondoa pale kama anayefukuzwa, akamuondoa kwa siri, akamuondoa akitafutwa, akamuondoa anajificha. Lakini ingewezekana kabisa mtume akaondoka hivi hivi, kwa sababu tulionyesha hapa Qur'ani inasema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fakhshaynahum fahum la yubsirun. Yupo anapita na hawamuoni. Angeweza kufanya hivyo akaenda mpaka Madina, hakuna mtu angemuona. Lakini Mungu hakutaka hiyo. Mungu alitaka hii kwamba uonekane umemfukuza, akija na wewe ukimbie. Ukikimbia yeye anaweka sharti, ukitaka kuja hapa amani ni hii hapa, sema neno hili la amani, njoo ukae. Ili amani uliwezi, kaa huko. Naeleweka vizuri? Alhamdulillah, ikawa hali hiyo mpaka hivi tulivyo leo. Mji wa Maka umekuwa ni mji unaohusu Waislamu peke yake na hakuna manunguniko. Naeleweka vizuri? Anayetaka kuharibu sasa ni huyu mfalme aliyoko sasa, huyu mfalme aliyoko sasa huyu kidogo anataka kuharibu, anataka kufanya mji wa Maka ni mji wa kitalii. Sasa mtalii sio lazima awe Muislamu, mtalii atakuwa mtu yeyote, kwamba hawa hawaji kwa maana ya kufata ibada, hawa wanakuja kwa maana ya utalii. Kwa hivyo waruhusiwe waingie mpaka Maka wakapige picha, wafanyaje kama watalii. Na wanachuoni wengine wanasema hapana, hilo litakiuka maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sharti la kuingia mji wa Maka lilikuwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah, sio utalii. Sharti lilikuwa la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Anayetaka kufanya utalii Maka aseme la ilaha illallah Muhammad rasulullah, afanye, na asifanye hivyo kwa mzaha, afanye hivyo kwa ikhlas. Akifanya kwa mzaha, maana yake anamchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kalimatul iman ni baina al-abd wa rabbi, ni kati ya mja na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu asifanye mzaha akajitia nazuga la ilaha illallah Muhammad rasulullah ili aingie kule. Maneno hayo unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na adhabu inaweza ikawa kali kwa watu ambao watafanya mzaha wa namna hiyo. Inshallah mimi nafikiri leo tukomelee hapa. Inshallah kesho tutaendelea zaidi, lakini kama kuna mtu ana jambo hajalisikia vizuri, ana jambo anataka kuniuliza, ana jambo kalisikia kwa shekhe wake, anafikiri hapa likija litatusaidia vizuri na sisi wote kwa pamoja, basi walilhamdu, karibu, falyatafadhal mashkura. Mkinyamaza kabisa kunionyesha hakuna neno, tuko vizuri, basi tuakhirishe darasa yetu ya leo. Na nyamaza kidogo kuangalia tu kama kuna mkono wa mtu. Naam.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Ile mapumziko waliokuwa wanapewa wana wa Israeli siku ya Jumamosi,
Wale?
ile ya mapumziko ya Jumamosi ya wale watu wa Kikristo inahusiana na hii tunayoisikia sasa hivi inaitwa Sabato.
Ina mfanano kwa sababu Wakristo wamegawanyika katika madhehebu mbalimbali. Wasabato ni dhehebu linalojitegemea. Linalojitegemea ni kutoka katika dhehebu la Katoliki, ni kutoka katika dhehebu la Protestanti, ni kutoka katika dhehebu la Anglikana. Sabato imekuwa ni dhehebu linalojitegemea. Kwa hivyo Wasabato wa leo wanajinasibisha na sabti ile. Kwa hivyo Wasabato wa leo pia na wao Jumamosi hawafanyi kazi, kwa maana agizo la Mwenyezi Mungu kwenye Taurati, muumini hatakiwi kufanya kazi Jumamosi. Kosa linalokuja hapo ni moja tu. Taurati imetangulia, baadaye ikaja Injili, baadaye ikaja Qur'an, kwa mfumo wa silsila za mitume. Na aya tulizozisoma hapa kwa Bani Israil kama tunavyoonyesha hapa, hii ilikuwa ni aya ya hii ni aya ya, ngoja niweke vitu. Hii ni aya ya 62 ya Surat al-Baqara. Aya 62 inasema hivi: innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, hawa ni Waarabu wa Madina, walladhina hadu, na wale Mayahudi, hawa ni wafuasi wa Musa. Wasabato wa leo wanajinasibisha na Wayahudi hawa wa wakati wa Musa. Wanasara, na wale walioamini wakati wa Isa. Kosa la Wasabato wa leo kwamba mtume aliyefuata baada ya Musa ni Isa, wao ya Isa wameacha. Wasabiina, na masabai. Masabai ni watu waliopingana na manasara na Mayahudi, wengine walifata dini za mila, wanaitwa masabai, sawa sawa. Lakini Qur'ani inasema wote hao kwa pamoja, man amana billahi, aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, akaamini na siku ya mwisho, wa amila salihan, akafanya matendo yaliyo mema, fala khawfun alayhim, falahum ajruhum inda rabbihim, wanayo malipo makubwa kwa Mola wao, wala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wala hawezi kuhuzunika. Kwa hiyo masabato wa leo wanajinasibisha na ile na wamechukua mpaka misingi hiyo kwamba Jumamosi haifanyiwi kazi. Amri ya Jumamosi ilikuwa maalum na ilikuwa ni sharti kutokana na mambo mengi waliokuwa wanayataka Bani Israili. Bani Israili walitaka kwa Mwenyezi Mungu vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu akawekea sharti, hayo mimi nitakufanyieni, Lakini Jumamosi hakuna kufanya kazi. Wakakiuka amri hiyo, wakapewa adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kugeuzwa manyani. Swala la Jumamosi likaisha hapo baada ya kukiuka na adhabu ya Mungu kuwa imetokea, kwa sababu amri ile ilikuwa maalum kwa utekelezaji wa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Mtume Muhammad, siku ambayo imehusishwa na kazi sio Jumamosi tena, ni siku ya Ijumaa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kama ilivyosema kwenye Taurati, walladhina amanu wanasara wa alladhina hadu wanasara wasabiina. Ndio leo aya hiyo ya Qur'an inasema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Inaponadiwa sala katika siku ya Ijumaa, fanyeni haraka kwenda kwenye wito wa Mwenyezi Mungu na acheni biashara zote. Uharamu huu unakuja kipindi cha swala tu. Fa idha qudiyati salatu, inapomalizika sala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Sala ikikamilika, tawanyikeni, rudini kwenye shughuli zenu, mkafanye kazi za biashara za namna mbalimbali. Kwa hivyo aya ile ya sabti nusikhat, imefutwa, hukumu ile haipo tena. Sala hukumu iliyoko sasa ni yaumul juma, na sio siku nzima, ni kipindi kile tu cha sala ya Ijumaa. Ni haramu kufanya kazi kipindi hicho, watu wote waende katika sala ya Ijumaa, na hasa almuwattinin, wale wakazi wa eneo. Kuna watu ambao wameruhusiwa kutosali Ijumaa. Kutosali Ijumaa, kuna watu wameruhusiwa kama vile wasafiri, hawana wajibu wa kusali Ijumaa, wao wana wajibu wa kusali adhuhuri ya kawaida, sawa sawa. Kwa hivyo hili jambo limekuja katika sura ya namna hii. Wanasema kama vile tunavyosoma katika saumu hapa, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Sawa sawa. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi wala hakutakieni uzito. Kwa hivyo siku zote ruhusa ya kufanya jambo yajlibu taisiri, inalenga kukupa wepesi wa kufanya maisha. Ikaondolewa wajibu leo wa kuzuia siku nzima watu wasifanye kazi kwa mazingira yalivyo, hapana. Ikaondolewa hiyo, ikawekwa muda kidogo maalum kwa ajili ya sala, watu waheshimu na wasikilize ujumbe wa Mwenyezi Mungu, kisha waendelee na shughuli zao. Kwa hivyo sabato hawa ni wale wanajishughulisha na sabato ile, lakini kosa la kivitabu wao wamekwenda kitabu cha tatu nyuma kutoka leo. Taurati, Injili wameiacha na Qur'ani wameiacha, ambao mjadala huu wote hao wanaambiwa Bani Israil waliojiita Sabato, waliojiita Nasara, waliojiita Mayahudi, wote mjadala wao huu, agizo la Mwenyezi Mungu waingie kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umeeleweka vizuri hapo eh? Naam. Tafadhali. Wa alaykum salaam.
Shehe, umetaja vitabu viwili, Taurati na Injili. Mbona Zaburi kwa nini hatujasikia
Nimetaja Taurati na Zaburi, sijataja nimetaja Taurati na Injili, sijataja Zaburi. Sio mimi nilotaja Taurati na Injili, aliyotaja hapa ni Mwenyezi Mungu. Hapa tunasimulia kisa cha Musa kuja huko, Musa kuja kwa Mtume Muhammad, katikati pana Taurati na Injili. Kabla ya Musa ndiyo kuna Zaburi. Sasa aya hizi hazimzungumzii Daudi hapa, zinamzungumzia Musa, zinamzungumzia Isa, zinazungumzia Mayahudi waliomfuata Musa, zinazungumzia Wanasara waliomfuata Isa. Ndiyo maana hatutaji Zaburi hapa kwa sababu mwenendo wa aya hautaji vitu hivyo inshallah. Wakati ukifika wa kutajwa Zaburi itatajwa inshallah. Tumeelewana vizuri eh? Haya. Naam. Wassalam.
Swali langu linahusiana na mzazi. Ikitokea mzazi ana watoto watatu, katika watano
Sasa anasema hivi, yeye anazungumzia habari ya mirathi kama tulivyoitaja hapa kwamba mali ya mirathi huja ikaleta tabu kwa watoto baada ya kuwa mmiliki wa kwanza ameondoka. Sawa sawa, eh? Aha. Sasa tunasema hivi, kwa swali lake anasema ikiwa mtu alikuwa na watoto watatu akaona katika mirathi yake aanze kumjengea wa kwanza nyumba, alafu kwa mipango yake baadaye atapata wa pili na watatu. Kamjengea wa kwanza nyumba, hajamjengea wa pili na watatu, kafa. Sasa itakuwaje hii nyumba aliyomjengea wa kwanza, ama sio? Ehe. Tunasema kwanza ni mawili, umekosea wewe kuuliza au ukakosea huyo mwenye watoto wake. Urithi hauwi mirathi mpaka kwanza mtu afe, ndio inakuwa mirathi. Hicho unachokizungumza wewe kinaitwa hiba, kinaitwa hiba, kwamba mtu anaweza kutoa hiba kwa mtoto wake, sawa sawa, eneo moja. Sasa kwa sababu hajasema hiba, mimi nataja tu hicho kitu kinaweza kuwa wasia kwa mtoto wake, kwamba katoa usia wa nyumba fulani itakuwa ya fulani baada ya yeye kuwa kafa. Kwa matarajio yake atafanya hivyo kwa watoto wengine, akafa kabla hajafanya hivyo. Sawa sawa. Hiyo utayo inaweza kuwa hiba, inaweza kuwa wasia. Ikiwa ni wasia, wasia huo una makosa, kwa sababu usia hautolewi kwa mrithi ila isipokuwa warithi wengine waridhike. Inawezekana, maanake haufungiki kabisa. Huwezi kutoa usia kwa mtoto wako mmoja na wewe una watoto watatu, ila watoto wote wakubaliane utoe usia juu ya mtoto wako mmoja. Usia maana yake nini? Ni taarifa inayohusu mali ya mtu kwenda mahali. Kama sio taarifa hiyo, mali haiwezi kwenda. Taarifa hiyo ndio inaitwa usia. Sasa usitoe usia kwa mtoto anayerithi, kwa sababu unahangaika nini kutoa usia na yeye fungu lake analo? Naeleweka vizuri? Ehe. Lakini unaweza kutoa zawadi kwa mtoto wako. Sasa inashauriwa unapotoa zawadi lazima ieleweke, ndugu zangu. Mtu anapozaa watoto, wale watoto sio washirika kwenye mali ya baba yao, wanabaki kuwa watoto tu. Akiamua mali yake anaweza kuiuza yote na sheria isimziwie. Wala msi kusema sasa wewe unauzaje nyumba, sisi vipi? Hii mali hatukuchuma wote, hii mali ya kwangu. Anaweza kuiuza yote. Naelewa vizuri? Ehe. Ila sheria inamshauri kwamba mzee, mali yako yote kuimaliza, ukiwaacha watoto wako wakiwa watajiri wana uwezo, ni jambo zuri kuliko kuwaacha wakiwa ombaomba. Huo ni ushauri wa kisheria, haufanyi mali yake kuwa ni mali yenu. Wala wewe usimfanye baba yako mali yako na wewe ya kwenu, kisa baba yako. Ile ni mali yake mwenyewe, ana haki na uhuru wa kuifanya chochote anachotakiwa kuifanya, isipokuwa akitaka kumpa mmoja kati ya watoto wake watatu asizalishe ugomvi. Ukimpa mmoja, wengine wataona huyu bana akafanya njama, kwa nini apewe peke yake? Maana yake wewe utawachonganisha watoto wako, jambo ambalo sheria haitaki. Ndio maana sheria inasema hata ukitaka kutoa usia wote watatu, jamani, huyu ndugu yenu bwana kanisaidia sana kwenye kazi zangu, nilikuwa simpi mshahara kabisa, amenisaidia kazi yake, kafanya kazi ile, kafanya kazi ile, kafanya kazi zangu zote kanisaidia huko, sina cha kumlipa, nimeona nimpe nyumba ile pale, nimpe ile. Sawa, tunaelewana jamani? Hizi nyumba zingine mtarithi kama nitaondoka, Mungu akijalia, lakini ile nampa huyu, nampa huyu kwa sababu nyewe wenyewe mmeona namna alivyosaidia. Naelewa vizuri? Lazima uwahiarishe watoto wengine. Sasa hiyo sio mirathi, usichanganye. Hilo swali lako sio swali la mirathi. Kama una swali la mirathi, lilete katika maana ya mirathi. Hilo ni swali litakuwa hiba au wasia. Ikiwa wasia, umeshakosewa mapema, kwa sababu huwezi kumuhusia mmoja katika watoto wanaorithi, na usia lazima uinganie theluthi moja ya mali yako, Na usia huwa hautolewi kabla. Usia huwa unatimizwa baada ya mtu kufa. Kinachofanyika na mtu akiwa hai, hicho kinaitwa hiba, kwamba unatoa kitu bure kumpa mwanao, kumpa rafiki yako, kumpa mkeo. Inawezekana mali ya mtu anaweza kufanya chochote anachotaka bila ya kuingiliwa. Naeleweka vizuri eh? Wala isije ikafungwa na hadithi kwamba mali ya mtu hawezi kuuza, anauza theluthi moja tu. Hiyo ni usia katika matumizi ya mali ya mtu. Mimi na nyumba 10 na watoto 20 naweza kuziuza zote, na sheria hainizuii. Naeleweka vizuri. Sasa watoto wako watarithi nini? Mambo ya kurithi kitu kingine, watarithi nitakachoacha. Wanisubiri nife kwanza, waangalie nilichoacha, lakini wasinipangie nilicho nacho leo nifanye nini. Sheria imbani mzazi kwenye mali ya namna hiyo. Kwa bahati mbaya sisi tunawabana sana wazee wetu kwenye mali yao na kusema hiyo ni mali yetu bwana, hiyo ni mali yetu, mali yetu umechuma na wewe mwenzio kahangaika bwana, kalala kwenye mashimo huko ya mgodini huko, alafu umefika hapo umekaa kwa ulaini, mali yetu hiyo. Kisa baba yako. Atwendi. Naeleweka vizuri eh? Inshallah. Au salam.
Na katika aya ya kuzungumzia kuhusu juu ya kwamba la yaghfiru dhanba inna Allaha yaghfiru dhunuba, hivi.
Mungu hasamehi shirki kama hujaiacha. Ukiacha shirki ukamwambia Mungu samahani, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu anasamehe makosa yote kwa sharti hiyo shirki nao iache, lakini usifanye shirki alafu unamwomba ile dhambi la shirki haliwezekani, kwa sababu inna shirka la dhulmun adhim, shirka ni dhulma kubwa sana. Mungu amekuumba, amekupa uhai, amekupa uzima, alafu heshima unampa mtu mwingine, heshima unampa kijiti, heshima unampa mwanambago. Kweli mimi ndio nimekuumba na kupa akili, unatengeneza kibanda cha mwanambago mwenyewe, alafu ndio unakiheshimu. Mimi ndio kupa nguvu za kutengeneza kile kibanda, unaniona sina maana. Ni kichekesho cha yule bwana aliyomnunulia mkewe gari, alafu gari ile ikawa kuna muoshaji pale nje anaosha ile vizuri ile. Mke aliyonunuliwa gari anamuona anayeosha gari mtu wa maana kuliko aliyomnunulia gari. Hivi kweli utakuwa umetenda haki kweli? Mimi nikununulie gari alafu sifa apate muosha gari, kisa anaiosha vizuri sana gari. Mimi ndio nunua gari nzuri sina maana, anayeosha gari ndio hivi tuko sawa sawa hapo? Mungu anakasirika sana. Mwenyezi Mungu amekuumba, amekupa kila kitu, alafu umechukua kama sanamu kamoja umeweka ndani ndio unakaheshimu hapo. Hapo kasanamu ndio unakaheshimu, kanakupa nini hapo? Hakakupi chochote. Mimi ndio niliyekupa, badala ya kuniheshimu mimi niliyekupa unakaheshimu hapo. Kwa kweli huku ni kudhalilisha kwa kweli. Mimi unanifananisha na hapo kweli? Kwa kweli hii ni dharau kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema Mwenyezi Mungu asamehe kushirikishwa, ila anasamehe dhambi nyingine kwa anayetaka kusamehewa na Mwenyezi Mungu. Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Mimi swali kidogo katika kisa cha Bani Israili. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an anasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku, utawapata wale ambao wenye uadui mkubwa sana na wale walioamini, yani Waislamu, wale Mayahudi na washirikina.
Mm. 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 Mm.
Kule chini ya aya Mwenyezi Mungu alikuwa anawasifu Wakristo kusema kwamba Wakristo hawa wako wanaomcha Mwenyezi Mungu, wa annahum la yastakbirun, kwa sababu wao hawana kiburi.
Mm. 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 Mm.
Nataka nijue falsafa yake hapa.
Falsafa yake ni mipaka. Tunasemaje? Kati ya mtume na mtume kulikuwa kuna period hapo. Kati ya mtume na mtume kulikuwa kuna period hapo. Mtume huyu kaondoka, mtume mwingine hajaja. Mtume mwingine kaja, bado hajaja na amri zinazoeleza nini kifanyike, lakini kuna watu wanamwamini mtume yule. Sheria huko haijawakataza kumwamini mtume yule, sawa sawa. Hawa ni Mayahudi na Manasara. Kwa kuja Mtume Muhammad, Mayahudi ikawa ni maadui wakubwa, kwa sababu wanaona hadhi sasa inahama kutoka Palestina inakuja mahali pengine, utukufu unahama eneo letu. Washirikina pia kwamba sasa anahubiriwa Mungu wa kweli, miungu yetu hii inakosa thamani. Wakawa shadda alladhina adawata lilladhina amanu alyahudu walladhina ashraku. Alyahudu kwa sababu heshima na utukufu unahama kutoka mahali pao unakwenda mahali Pengine ushirikina. Sasa Mungu wa kweli anazungumzwa, miungu yetu thamani yake iko wapi? Huyu sasa ndiye anatukaribia. Lakini ya Nasara ni watu ambao wamemwamini Mungu. Hapa tumesoma innal ladhina amanu walladhina hadu wan nasara wasabiina man amana billah. Sharti liko hapo, man amana billah. Baada ya kuja Mtume Muhammad, wanachotakiwa ni kumwamini Mtume Muhammad. Nje ya hapo, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa thalithu thalatha. Hawa ni makafiri, acha kusema tena manaswara hao. Naeleweka vizuri eh? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu Isa ibn Maryam. Hao sasa ni makafiri kwa lugha ya Qur'ani ya sasa. Utawaita manasara wale walio katika period wa amana wa amila salih, wakaamini wakafanya maneno mazuri. Kuwa tu ni manasara sio hoja, wamemwamini na kufanya yaliyo mema. Naeleweka vizuri inshallah.
Na mwisho la mwisho ni au kama kina mama wanaingiaga katika mirathi au wanapenda kugawiwa sawa sawa, sawa, hawapingi aya inayowagawa wale watoto zaidi, sababu mama.
Anasema kina mama wapo, kina mama katika mirathi wanapenda wagaiwe sawa sawa, hawapendi kusikia mwanaume kapata zaidi, mwanamke kapata kidogo. Sasa hawa je, vipi watakuwa wanaipinga Qur'ani? Ni kweli wanaipinga Qur'ani, lakini mtu anaipinga Qur'ani vipi? Hizi ni hukumu, hukumu zinaangalia almahkumu alaihi, hali yake ikoje. Kama vile kwenye sala, kuna sala Mtume Muhammad anasema farq bainana wa baina al-kufri tarku sala, tofauti yetu sisi na ukafiri ni kuacha sala. Lakini wanachuoni wakasema huku kuacha sala kwenyewe ni kwa staili gani? Man taraka salata juhuda wa inkar, mwenye kuacha sala kwa kupinga na kukanusha ili jambo alipo, fahuwa kafirun murtadu an dini lislam. Wa man tarakaha kasala, na mwenye kuacha kwa uvivu, twende sasa, sijajaliwa bwana, twende takwenda kesho, au anaonekana Ramadhani mpaka Ramadhani, hapa katikati kapotea, Ramadhani mpaka Ramadhani, huyu yustatabu, anatakiwa afanye toba. Fa intaba fabiha, akitubia anakuwa ni katika Uislamu. Wa illam yatub yuktal, asipotubia anauawa. Akiuawa yughassal, anaosha, yukaffan, anavikwa sana, yusalli alaihi, anaswaliwa, yudfanu ala makabiri muslimin, anazikwa katika makaburi ya Islam kama mtenda maasi yoyote. Kwa hivyo hawa nao bwana, sisi hatukubali hiyo na nini, uroho wa mali tu. Hawa wanafanya maasi yote tu, sio kwamba unaukataa Uislamu, hatuwezi kuwaita makafiri, ni ujinga wao na tamaa ya mali na nini, upande mmoja. Lakini upande wa pili, kina mama hawa wanaathiriwa na matumizi sahihi ya sheria. Mwanamume kupewa mara mbili, maana yake anarithi kama mtoto, dada yake na yeye wote wanarithi, sote ni watoto. Urithi wa pili wa mwanamume, anachukua majukumu ya marehemu, anabeba yeye, kwamba yule dada yake sasa kwake panakuwa ni kwako wewe, kaka yake ndio unatakiwa umlee yule, ndio umwangalie yule. Sasa ikifika wakati wa kumlea, hutaki kumlea. Katika kupata mara mbili unataka mara mbili. Unaona tatizo liko hapo? Sasa chukua yote, chukua mara mbili, chukua na majukumu. Ama majukumu yataki na hiyo mara mbili acha. Umenielewa vizuri eh? Sasa wakati fulani mnakorofisha nyewe wenyewe, mnaofanya dada zenu, bwana bora tugawane sawa. Najua hapa wewe nikikwambia mimi naumwa au utanishauri yako ya nini? Na nini vizuri eh? Wanaume hawatendi haki kwa mujibu wa sheria inayofanya wengine nao waone sasa tunakupa hiyo sheria kwa lipi, wakati haki utimizi. Timiza wajibu wako, udai haki yako. Sawa, usidai haki yako bila ya kutimiza wajibu wako inshallah. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، ورب فقهنا وفقه أهلنا. اللهم لا تمنعنا عن العلم بمانه ولا تقطعنا عنه بقاطع، بمنك وكرمك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.